Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV, jina langu ni Jackson Batnews, mpiga picha wangu ni Amfrey Cameroon ambaye anahakikisha unapata picha angavu kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Ndio maana sisi tunakwambia excellence is our signature, kwa maana ya ubora ama umahiri ndiyo saini yetu. Kama unavyojua, weekend hii ilikuwa ni ya moto sana. Jumamosi, Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kupata ushindi mnono wa mabao 6-0 katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, matokeo ambayo yanaipeleka moja kwa moja Young Africans katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Vile vile Jumapili, Simba Sports Club wakafanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ya shirikisho mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Niko na mchambuzi tajiri Mo SIMBAURANGA. Anazungumza nini mara baada ya michezo hii kukamilika, namna ambavyo ameiona kiufundi, lakini pia kuangazia hatua inayofuata ya michuano hii, kwani kufuzu kwenye hatua inayofuata kunatoa fursa ya timu hizi kujipanga zaidi katika kuhakikisha zinafanya vizuri kwa ukubwa wa hali ya juu. Na fuatilia mazungumzo haya, bila shaka utajifunza mengi sana na utajua kutoka kwa mchambuzi tajiri. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu nipo vizuri.
Hapa zipo.
Kama kawaida.
Sio tunakuita tajiri afu hazipo.
Kama kawaida zipo, mzigo kama kawaida upo.
Haya bwana. Naam, SIMBAURANGA, mambo yamekuwa mengi sana mpaka najiuliza tuanze na mechi gani?
Nafikiri kubwa ni mchezo wa Simba ambao jana wamecheza na kwa bahati wametinga hatua makundi, alafu baadaye tutagusia kidogo Yanga na vile vile. Maana ndio timu zetu ambazo zimefanya vizuri katika michuano hii ya CAF.
Sawa, na kama umechagua mwenyewe tuanze kuizungumzia Simba. Swali langu la kwanza kabisa, asilimia kubwa ya watu walikuwa waipi nafasi Simba kufuzu kwenye hatua inayofuata kwa sababu wanazozijua wao, pengine siwezi kuzitaja kwa sababu sizijui. Hawa Simba wamefanya nini? Wamefanikiwa wapi mpaka kuwanyamazisha wale ambao walikuwa wawapi nafasi?
Nafikiri ni kutokukumbuka Simba walipotoka kama Simba, lakini jinsi gani Simba amekuwa anacheza katika hii michuano ya CAF, aidha kombe la shirikisho ama ligi mabingwa, wamekuwa na ile mentality tofauti. Kwa hiyo ni kama tunakuwa tunasahau kitu gani ambacho Simba wamekuwa wanafanya, na watu wengi waliipa nafasi ndogo Simba kutinga katika hatua makundi kutokana na ule ujenzi wa timu ambao Simba anafanya. Maanake Simba ukiangalia katika usajili waliofanya msimu huu ni asilimia 75 mpaka 80 ni kikosi ambacho ni kipya, na hata kikosi cha kwanza ambacho kimeanza katika mechi hizi za kimashindano, iwe katika ligi kuu lakini kombe la shirikisho, kwa asilimia kubwa ni wageni katika kikosi. Unazungumzia kina Jean Charles Ahoua katika eneo la juu pale kama kiungo mshambuliaji, lakini golikipa Musa Pimpin Kamara, lakini beki wa kati Mohamed Abdulrazak Hamza ambaye ndio msimu wake wa kwanza, katikati pale Deborah Fernandez, Yusuf Kagoma, wote ni wapya ndani ya Simba. Pembeni ukija kwa kina Joshua Mutale na hata mshambuliaji Ateba. Kwa hiyo ukiangalia walokutajia kwa asilimia 70 ama 80 msimu uliopita hawakuwepo katika michuano ile ya CAF wakiwa na Simba. Kwa hiyo ni kama kikosi ambacho kimekuwa na upya ule na kocha mpya, ni kama wanaanza kujenga timu, ndio maana hawakuipa nafasi. Lakini wanasahau Simba katika hii michuano ya CAF wamekuwa na mentality tofauti, wanabadilika na ndio maana wamekuwa hivyo. Ndio maana ukiangalia Simba wamekuwa ni wale wale na wamekuwa bora hivyo hivyo. Hata Simba ya msimu uliopita haikusemwa sana kama ni bora, lakini ilifika katika hatua ile ya robo finali ambayo mara nyingi imekuwa ni standard ya Simba kufika robo finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Simba walisahau ama tulisahau kwamba Simba ni aina yake ya uchezaji katika michuano tofauti na katika ligi.
Safi sana, umeeleza kwa ubora sana. Ninaweza kuwa sahihi nikisema Simba kwa namna ambavyo wana mwenendo wao, licha ya kuwa wanatajwa wakati mwingine kwamba hawana ubora, lakini naweza kuitaja kama miongoni ama club giant Afrika ya Mashariki ama kwa ukanda wa CECAFA kwa sababu ya consistency ambayo imeiweka kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Nafikiri ni kwa mara ya 6 sasa.
Yeah, kwa misimu ya hivi karibuni, misimu mitano sita hii ya hivi karibuni, unahitaji ya Simba ni timu ambayo ni giant kama ulivyosema kwa misimu ya hivi karibuni 6-5 hii. Maanake Simba kwa hii misimu ya hivi karibuni imeingia mara nyingi katika hii michuano ya CAF, na hasa katika hatua makundi na mpaka robo. Maanake Simba mpaka sasa tunavyozungumza imecheza robo finali tano katika michuano hii ya CAF kwa miaka hivi karibuni, lakini imeingia makundi mara sita katika hatua ya makundi mara sita imeingia makundi. Maanake kwa siku za hivi karibuni, ukiachana na ile miaka ya nyuma na ile mwaka 2003 walioingia makundi wakitoa Zamalek. Kwa hii misimu ya hivi karibuni toka 2017. Toka 2017 wameingia pa mara sita, maanake mara nne makundi kwenye ligi mabingwa Afrika, lakini mara mbili kwenye michuano hii ya shirikisho ambayo anashiriki. Maanake nakumbuka mara ya mwisho kwa hii Simba kuingia makundi kwenye michuano ya shirikisho anashiriki ilikuwa ni msimu mwaka 2021 22. Walifika mpaka robo finali wakaondoshwa na Orlando. Na ndio msimu ambao Simba walikuwa kundi moja katika hatua makundi, RS Berkane, lakini Simba wenyewe, ASEC Mimosas na US Gendarmerie. Ndio msimu ambao ukiangalia Simba walipata alama 13 sawa sawa na RS Berkane, wakaingia katika hatua ya robo finali na wakaenda kuondoshwa na Orlando. Ndio msimu ambao katika hatua ya robo finali mara baada ya Orlando kuwatoa Simba, Orlando akaenda kucheza katika mechi ya nusu finali na Ahli Tripoli ya Libya. Ina maana kama Simba angemfunga Orlando akamtoa katika hatua ya robo finali, angekutana na hii timu ya Tripoli, Al Ahli Tripoli katika hatua ya nusu finali. Kwa nafikiri kwa upande wa Simba uzoefu, ubora wake, kuingia mara nyingi unaitem kama ni timu ambayo giant kwa ukanda wa Afrika Mashariki katika misimu ya hivi karibuni, wakiingia mara nyingi katika hatua hii ya makundi mara sita.
Na kuunga mkono kabisa Simba Uranga. Na mara baada ya mechi kuisha, nimemsikia kocha Fadlu Davids akizungumza. Anasema kikosi chake kimejaa vijana ambao pengine anahitaji kukaa nao sana ili awape experience kwenye hii michuano kwa namna ambavyo status ya Simba ilivyo. Kwa hivyo, na swali langu linaanzia hapo kwenye hizi mechi mbili kwa maana ya nyumbani na ugenini. Nimemwona Yusuf Kagoma akipata nafasi. Naweza kusema ama nitakuwa sahihi pengine nikisema Kagoma labda ni bora kulingana na namna anavyopata nafasi, ni bora zaidi ya Mzamiru Yassin ama Okejepha ama Fabrice Ngoma, ama ni aina ya mchezo tu ndio ulikuwa unamhitaji mchezaji kama Kagoma?
Nafikiri Kagoma namtem kama bora kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anafuata maelekezo ya mwalimu. Unajua ili mchezaji uwe bora ni lazima ufuate maelekezo ya mwalimu ambao anakupatia. Na ni maelekezo ambayo kwa upande wa Simba amekuwa anayafanyia kazi. Amecheza mechi ngumu sana. Mechi yake ya kwanza ambayo alimaliza dakika ilikuwa ni mechi ya kule ugenini dhidi ya Ahli Tripoli kule Libya, katika uwanja mgumu, uwanja wa Tripoli International Stadium, ambao uwanja ulikuwa una vibe kubwa, mashabiki 50,000 walioketi katika viti, na ni mechi ambayo alicheza kwa kiwango kikubwa sana kwa upande wa Kagoma. Kuanzia pale ni kama mwalimu Fadlu alimwamini, ndio maana akampa nafasi katika mechi ya marudiano iliyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio na viungo wengi katikati pale, kina Muzamiru Yassin katika eneo hilo, Augustine Okejepha katika eneo hilo. Kuna kipindi kama Ngoma amekuwa anacheza katika eneo kama hilo, lakini bado amekuwa anakofa vitu vingi. Sifa kubwa ya Kagoma ni mchezaji ambaye ana nidhamu ya kiulinzi katika eneo lake, na ndio maana amekuwa akai mbali na mabeki wale wa nyuma. Lengo hasa ni kuwafanya mabeki wawe comfortable, na ndio kitu ambacho amefanya hivyo. Na hata mechi ya pili uliona jinsi ambavyo aliwanyima uhuru akina Mabululu, akina Amdu Elhun ambaye mpaka alipewa kadi ya njano na odha wa Tripoli. Nafikiri ni kitu ambacho kinamfanya apate nafasi ya kuwa anacheza mara kwa mara.
Sawa, Simba jana kwenye mchezo ambao kila mmoja ameushuhudia, tulishuhudia sabu ama mabadiliko ya mapema sana, Abdulrazak Hamza akienda bench. Hii ilikuwa na maana gani? Alishindwa kuendana na kasi ya mchezo ama mwalimu kuna kitu ambacho alikiona ambacho pengine kilikuwa nje ya mpango wake?
Nafikiri kubwa ni jinsi ambavyo mwalimu aliingia na mpango mzuri katika mechi ile ya jana. Kipindi cha kwanza hakubadili sana kikosi chake ambacho kilianza mechi ile ya kule Libya. Ni mchezaji mmoja tu ambaye alibadilika ambaye ni Kibu Dennis. Mechi ile ya kwanza alianza kule Barua na Kibu alianzia benchi. Lakini mechi ya pili uliona Kibu alianza katika mechi ya kikosi cha kwanza, maana yake ni mmoja. Lakini pili ni kutokana kwamba jinsi ambavyo mwalimu wa Al Ahli Tripoli alivyoingia na jinsi mpango wake kuweza kutumia mipira ile ya set pieces, mipira ya kutengwa, mipira ile ya hewani, aerial balls ambazo zilikuwa zinawapa wakati mgumu Simba. Na hata goli ambalo amefungwa Simba la kwanza ni kutokana na matumizi mazuri ya mipira ile ya set pieces ambayo ilipigwa cross, ilipigwa foul, ikapigwa kichwa na kumkuta Shemalon Fondo isivyo bahati Akawa hana mawasiliano na Hamza na akajikuta anampa nafasi Mabululu kufunga. Kwa hiyo walifanya hivyo zaidi ya mara mbili mara tatu katika mipira kama hiyo. Kwa hiyo baadaye mwalimu mara baada ya kupata majeraha kidogo kwa upande wa Hamza akabidi amuingize Chamou Karaboue. Chamou Karaboue ukiangalia amekuwa bora mipira hewani akisaidiana na Che Malone Fondoh, na akaenda kuingia kwa ajili ya mpango kuweza kudhibiti mpira hewani na kweli alifanikiwa. Licha kwamba ya Tripoli kutumia sana mipira mirefu, akawa na mtu ambaye ni sahihi wa kuweza kuicheza ile mipira. Chamou Karaboue alipiga sana vichwa, aliweza kuiwini mipira yote ya hewani na kuwadhibiti kina Mabululu, na kitu ambacho alifanikiwa. Ndio maana mwalimu akaamua muingize Chamou Karaboue na kumpumzisha Abdul Razak Hamza, na ni kweli ambao ni sababu ambayo ilileta matunda na akaenda kufanya ama kutekeleza mpango wa kimbinu mwalimu, na ndio maana akafanikiwa.
Mtazamaji wa UBA TV, huyu ni Mo Simbauranga, mchambuzi tajiri, akieleza kwa kina namna ambavyo ameuona mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, mchezo ambao ulikuwa unachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba imepata matokeo ya ushindi na kwenda moja kwa moja kwenye hatua ya makundi. Simba imekuwa na mwendelezo wa kufungwa mabao ya mapema. Ni sahihi nikisema pengine goli la Mabululu ndilo ambalo limewaamsha Simba kuona kwamba wana kazi ya ziada ya kufanya ili waweze kupeperusha vyema bendera ya Simba na ya Tanzania kwa ujumla?
Kiujumla nasema hii michuano ya CAF ni michuano ambayo lazima ukipata nafasi kwanza uitumie kwa usahihi, yani kwa 100%. Na ni mashindano ambayo yamekuwa yanahitaji utulivu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Ndio na uamini kwamba mechi imemalizika. Na ndio maana mara nyingi uliona kwa Simba jinsi ambavyo licha kwamba amefungwa lakini bado hakutoka katika mpango wa kimbinu wa mwalimu. Na ndio kitu ambacho mwalimu Fadlu alifanikiwa kwamba licha ya Simba kufungwa goli la mapema lakini bado wakabaki katika mpango ule ule wa kimbinu. Maanake wangetoka mchezoni maanake pengine wangekuwa ngumu kwa upande wao. Ukirejea mechi ya weekend hii ya Pyramids na APR ya Rwanda, ilikuwa ni hivi hivi, mechi ya kwanza sare 1-1 kule Rwanda, lakini mechi ya marudiano kule Misri APR alianza kupata goli kama ambao alipata Ahli Tripoli. Lilikaa goli muda mrefu mpaka dakika 43 na 4 huko ndo Pyramids wakaenda kusawazisha. Manake walikuwa na nidhamu ya mpango wao, wakaenda kupata ushindi wa magoli 3-1 ili timu ya Pyramids. Simba hivyo hivyo walifungwa ndio goli la mapema, lakini bado wakabaki katika muundo wao ule ule ama mpango wao wa mechi ya kimbinu ukaenda kuwasaidia kupata magoli mawili. Na unapongeza kwa jinsi ambavyo kwa upande wa Fadlu aliweza kufanikiwa. Sababu ya kufungwa Simba mapema ni kutokana kwamba walichelewa kuingia mchezoni, na ndio kitu ambacho kiliwasumbua Simba. Wanasema katika mechi ya miguu walimu wanaingia na plani mbili ama plani tatu. Kipindi cha kwanza wanagawa vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza kwamba zile dakika za kwanza 15 wacheza katika muundo huu, za pili 15 muundo ule, za kumalizia 15 ili kufikisha 45 waende na muundo mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Tripoli waliingia na mpango wao kwenda kuiua mechi mapema. Ndio maana walivyoingia katika dakika za mwanzoni pale za 15 za kwanza waliingia na mpango wa kupush ili wapate goli na kuwatoa mchezoni Simba, na walifanikiwa. Walichofanikiwa Simba ni kwamba kutoka mchezoni wakaingia mchezoni bado wakabaki na plani yao ile ile ya kimbinu na wakaenda kupata ushindi. Maana yake mara baada ya kufunga pale wakaenda kufunga goli la kusawazisha na wakapata goli la pili. Kwani kwa mwalimu alikuwa bora, na ndio maana ukiangalia Simba mara baada ya kupata goli baadaye aliingia ngoma kwa ajili ya kwenda kuipozesha mechi mara baada ya kuweza kupata ushindi ama uongozi wa goli 2-1, na kwa bahati wakapata goli la tatu na mechi wakaimaliza wakaingia makundi.
Sawa kabisa Simbauranga, na tunaizungumzia scoreboard imesoma mabao 3-1, lakini maneno yamekuwa mengi sana hususan kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema goli la Leonel Ateba lilikuwa ni bao la wazi kabisa. Kwa mtazamo wako kama mchambuzi ambaye umeangalia mechi dakika zote 90, umeona nini? Ni goli au offside?
Nafikiri kuna kitu cha kujifunza kwa marefali wetu hapa Tanzania kwa umakini ambao wamekuwa wanaonyesha marefali wa CAF. Kwa haraka haraka ukiangalia unaweza kuona sema ni goli halali. Na ilikuwa ni makelele mengi. Kila mtu ni goli halali, Simba kanyimwa goli, Simba kanyimwa goli. Lakini baadaye ukirejea katika marejeo ya picha za marejeo unaona lile goli refali wa pembeni ama wa namba 2 ama linesman alikuwa sahihi. Ilikuwa ni kweli offside. Kwa nini? Wakati tukio la kwanza linafanyika, Ateba anaenda kuwin mpira kwa mchezaji wa Ahli Tripoli. Ateba alikuwa katika eneo ambalo la kuotea. Na baadaye akaenda kuingilia mchezo. Alivyoingilia mchezo akapoteza mpira wale Ahli Tripoli. Mara baada ya kuingilia mchezo Ateba, ndio kaenda pasi kwenda kwa upande wa Deborah Fernandez.
Wakati Debora anapiga pasi kwenda kwa Jean Charles Ahoua, haikuonekana kuwa ni offside, lakini tayari kwa mwamuzi wa pembeni ashanyosha mkono muda mrefu kwamba tukio lile Ateba ashakuwa offside. Kwa hiyo ile move wakati inakwenda pale mpaka Ahoua na finya beki wa kwanza wa pili anapiga pass kwa Ateba anafunga goli, ilikuwa shughuli isha kuwa offside muda mrefu. Ndio maana ukiangalia ni lazima uangalie mara tatu mara nne ujiridhishe kwamba ni kweli alikuwa ameotea. Kwa yule Ateba alichokosea ni kwamba alijihusisha na mchezo na ndio akaenda kufunga goli yule yule. Kwa hiyo ukirejea marejeo mara mbili mara tatu unagundua kwamba ni kweli line 2 alikuwa sahihi na goli lilikuwa ni offside, sio goli.
Sio goli. Sawa, tuzungumzie kidogo performance ya Edwin Balua kwenye goli lake lile la mwisho. Watu wakawa wanajiuliza sana kwa nini hakutoa pass mapema na nini na nini, lakini amekuja kufunga. Lilileta pressure kweli kweli, hususan kwa mashabiki wa Simba. Hayo pamoja na ubora wake alioonyesha kwenye mchezo wa jana, kwa manake goli lake ndilo ambalo limeipeleka Simba kwenye hatua ya makundi. Kwa hivyo huwezi kuacha kusifia ubora wake kwa hatua hiyo. Unaweza ukazungumzia kidogo namna ambavyo umeiona performance yake kwenye mchezo huo,
Kwangu Balua ni mchezaji ambaye kwanza amekuwa bora na ameenda kufuata plan ya mwalimu alioanza nayo. Unajua jana ukiangalia kwa jinsi ambavyo Simba alikuwa anacheza, walikuwa wanacheza katika aina mbili. Eneo la kwanza ni possession, eneo la pili ni kuweza kucheza mpira ule direct, mpira wa kasi ambao mara nyingi ndio muumini wa mpira ule ni mara nyingi timu nyingi kutoka kaskazini na kutumia counter. Maanake mara baada ya Simba kuwa mbele kwa goli 2-1, uliona kwa muda mwingi sasa wakawa wanakuja muda mrefu kwa upande wale wa Ahli Tripoli, wanakuja kupush kutafuta goli la kusawazisha, na wakajikuta timu nzima na move kutoka eneo la chini kwenda eneo la juu kwenda kushambulia katika eneo la juu, kitu ambacho wa Simba alichogundua mwalimu akaenda kuwaingiza kina Edwin Balua, aliingia Kijili katika ule mchezo kama unakumbuka, na akawatoa kina Joshua Mutale. Maana yake ni nishati ilipungua kidogo. Lengo la kuingia kina Balua ni kwamba wacheze mpira ile ya counter attacks, na hii ucheze katika mpira wa kushtukiza lazima uwe na kasi, na Balua na kasi. Ndio maana goli ambayo ukiliona mara baada ya kuokoa mpira ule katika dakika 89 90 kule, ilipigwa kichwa kimoja tu ikamkuta Balua. Balua alichofanya ni kudribble kwa kichwa kupiga, na akaanza kudribble hatua ya kwanza ya pili kwa golini kwa timu pinzani, kutokana na ile speed ambayo alikuwa nao. Manake ni mpira wa kushtukiza ma counter attacks ambayo ilikuwa bora kwa upande wa Simba, manake alikuwa na watu ambao wanaweza kucheza hiyo counter attacks ambazo walikuwa kina Balua walikuwa wanakimbia sana katika hayo maeneo. Kwa hiyo ni mpango mwalimu ambao ulifanikiwa mara baada ya kuona kina Kibu nishati imepungua, kina Mutale akaingia hao na kweli akafanikiwa. Lakini unampongeza Balua kwa utulivu ambao alikuwa nao katika eneo la box. Maana yake alikuwa na vitu vingi vya kufanya. Kwanza alikuwa na uwezo wa kutoa pasi mapema kwa kina Ateba ambaye alikuwa ashafungua. Alikuwa na uwezo, na ndio maana uliona mabeki, kuna kipindi mabeki akawa hawajui huyu Balua anataka afanye kitu gani, atoe pasi ama afunge mwenyewe. Kwa hiyo ikawachanganya beki yule wa Tripoli.
na pia hata wachezaji wenzake pia.
Wakawa na muda mwingi kama wanataka kumkaba Ateba, maana Ateba alifungua chumba, umeelewa? Na mwingine akafungua chumba. Kwa hiyo akajikuta waende huku ama mkabe Balua. Na Balua akawa anakuja tu, anakuja tu. Kwa hiyo wakawa waelewi huku watu wanakuja, Ateba anafungua chumba, mwingine anafungua chumba. Kwa hiyo wakawa waelewi waende sehemu gani. Wakawa wapo katika ile dilema na ikampa faida Balua kana dribble anaingia ndani na dribble anaingia ndani, huku anaangalia kipa amekaa katika position gani. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba alichagua engo na kupiga shuti ambalo likaenda sehemu sahihi na kuwa goli. Kwa hiyo nampongeza Balua kwa utulivu ambao alikuwa nao katika box, na ndio maana akaweza kufanya kitu ambacho amekifanya katika mechi ya jana. Na ile ni wanasema ni mchezaji ambaye amekuwa ukifunga goli vile ni ambaye umemachua sana. Tumeona kina Chama anafunga magoli kama vile, lakini ameonyesha katika level ambayo ya kujiamini sana. Kwa nafikiri kwa upande wa Balua unampongeza, na amekuwa bora jana na alikuwa na utulivu wa 100% kwenye box katika goli la tatu, ndio maana akaweza kufunga goli kirahisi na kuweza kumchambua golikipa wa Al Ahli Tripoli.
Tunasema world class finish.
Ya kabisa, na amekuwa anafanya hivyo. Nafikiri ni kitu ambacho kwa upande wa Fadlu Davids amekuwa anamwamini na ndio maana amekuwa anampa nafasi. Na ndio maana jana kuingia kwa bahati mbaya, aliingia kwenda kufuata maelekezo na kweli akaenda kufunga goli ambalo ilikuwa ni muhimu kwake. Tumeona jana kwa mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli, alianza Kibu Dennis kaenda kufanya kitu ambacho mwalimu kakitaka, kafunga goli. Ameingia Balua naye ameenda kufunga goli. Kwa ni kitu ambacho kwa upande wa mwalimu nafikiri Unampongeza kwa jinsi ambavyo alikuwa anaingia na plans zake. Ndio maana mwalimu uliona mwalimu mwanzoni aliingia na mfumo wa 4-2-3-1, baadaye akaswitch akaja 4-3-3, alikuwa na badilika badilika kutokana na aina ya mpinzani wake anakuja vipi.
Ya, ana switch kulingana na mahitaji. Sawa, Simbauranga, tumalizie na swali hili ambalo pengine nikikuuliza nitakuwa nimefanya vizuri sana. Tumeona video fupi ama clip ya kwako ikisambaa mtandaoni kwa mahojiano ambayo uliyafanya kabla na UBA TV, ukataja kuwa Mabululu anaweza kuwafunga Simba na kama ulikuwa unajihakikishia hivi. Kwa ufupi sana, uliona nini mpaka ukamtaja kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wangeweza kufunga kwenye mchezo huo, na kweli kunako dakika ya 17 anaonesha ubora ambao uliutaja kabla ya mchezo?
Kumbe clip pesa mbaya.
Kwani mimi nimeitoa wapi?
Basi nipe mkono wa kunishukuru kwanza.
Haya bwana.
Bana, mimi kitu ambacho nimeona, unajua Mabululu ni mchezaji ambaye kwanza amekuwa bora katika eneo la sita la timu pinzani. Wanasema sifa moja ya mshambuliaji wa kati, sifa ya kwanza ili uwe bora mshambuliaji, kwanza unatakiwa kwanza utengeneze nafasi. Kitu ambacho Mabululu ukimwona amekuwa bora katika eneo kama hilo la kuweza kutengeneza nafasi, kuweza kupatana na wenzake, ule muunganiko, zile connector zake akiwa na wale washambuliaji wenzake. Eneo la pili, ili uwe bora mshambuliaji, usupport nafasi ambayo unaitengeneza. Kwa hiyo alikuwa anafanya vile, na support nafasi ambayo anaitengeneza. Ndio maana una muda goli la kwanza ambalo linafungwa la Simba anafungwa, sosi yote alianzisha ni Mabululu. Alifanyiwa madhambi na Yusuf Kagoma katika eneo ambalo Mabululu si eneo lake la ambalo anakaa, ni eneo la chini zaidi. Alifanyiwa madhambi, ikatengwa pale mpira, na alifanyiwa madhambi alikuwa ni Mabululu, alikuwa huko nyuma kabisa. Na ikapigwa volley, ikapigwa nini ile free kick kwenda kule, na yeye ndo akaenda kufunga baadaye goli. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza, sifa ya kwanza mshambuliaji utengeneze nafasi. Ya pili usupport nafasi. Ya tatu uwe na matumizi ama utumie nafasi ambayo umetengeneza. Kwa hiyo vitu vyote vitatu vile amevifanya Mabululu. Katengeneza nafasi, ndio maana akafanyia madhambi. Kaenda kusupport nafasi, ndio maana kaenda kule mbele na kaenda kutumia nafasi ambayo kafunga goli. Maana yake unakaa katika maeneo sahihi katika eneo la box. Na ndio kitu ambacho kwa upande wa Mabululu, hata mechi ya kwanza alikabwa sana kule Libya, lakini alipata nafasi 3-4 zikawa za hatari sana. Hii inaonyesha kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye ni hatari, lazima achungwe muda wote. Licha ya mechi kuwa ngumu sana, lakini akawa na on target ambayo alipata katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukiangalia jinsi ambavyo anavyocheza, ameprove katika ligi zote alizocheza kule, alishakuwa mfungaji bora katika ligi ya Angola, alishakuwa mfungaji bora katika ligi ya Misri, yeye alifunga magoli si matatu katika michuano ya AFCON. Ni mtu ambaye amekuwa ni hatari na amekuwa na uwezo wa kujiposition katika maeneo ya box. Na ndio maana uliona ile hatari mara baada ya kufanya makosa Che Malone Fondoh, maana sifa ya amini lengo la Che Malone anataka apige kichwa ampe nani? Ampe Musa Kamara dake. Isivyo bahati ukamgonga nani? Ukamgonga Hamza, ukabadili mwelekeo. Wakati unabadili mwelekeo alikuwa sehemu sahihi kabisa Mabululu, akaenda kuwin mpira na kwenda kufunga. Maana kama si mtu ambaye unaweza kunusa hatari katika maeneo kama yale, huwezi kufunga. Kwa hiyo mimi niliona vitu vyote hivyo, ndio maana nikasema kwamba namuona Mabululu anaenda kufunga katika mechi ya Simba, na kweli amefunga, na nashukuru umenipa hongera ya kutabiri kitu ambacho ni sahihi.
Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa UBA TV, ni mchambuzi Mo Simbauranga ametoa uchambuzi uliotukuka mara baada ya dakika 90 kukamilika kati ya Simba na Al Ahli Tripoli, mchezo ambao umeipa Simba karata na matumaini ya kuendelea katika hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika. Tunasubiri draw, atapangiwa na nani, atacheza na nani, hali itakuwaje, hayo yote utayapata. Nikusii uendelee kuifuatilia UBA TV katika kurasa zetu rasmi @UBATVTZ upate habari motomoto ambazo zina uhakika zaidi. Jina langu ni Jackson Batnuz, mpiga picha wangu ni Humphrey Cameroon. Mpaka wakati mwingine, usiondoke, stay there.
UBA TV, excellence is our signature.